For today, I'm telling you that people nowadays, they have found many things. For example, people nowadays are marrying themselves of the same gender.
Kwa hiyo kwa leo nakwambia kwamba
For today, I'm telling you that people are marrying of themselves of the same gender.
Kwa hiyo kwa leo nakwambia kwamba watu wanaoana jinsia moja.
People have formed those things.
Watu wamevumbua matendo hayo.
But imagine when you read the book of Genesis,
Lakini fikiria kusoma kitabu cha Mwanzo,
you'll find that in the beginning God, a human being,
utakuta kwamba hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu.
And every day we hear the preachings from our pastors and other people who are preaching for us,
Na siku zote tunasikia wahubiri wakihubiri na watu wengine tofauti,
that you be told that God made us of his own image.
Na mnaambiwa kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake.
Now, my question is,
Sasa swali lake ni,
can God marry?
Mungu anaweza kuoa?
That is my question. Can God marry?
Hilo ni swali lake, Mungu anaweza kuoa?
I expect the answers from you. Can God marry?
Anategemea jibu kutoka kwenu. Mungu anaweza kuoa?
God can't marry now with us. God has told us that go and give birth so that you can make the generation, you be many. But people for nowadays, they marry the same age, the same sex.
Kwa hiyo Mungu amesema kwamba alituambia nendeni mkazae na muongezeke, lakini sasa watu wanaoana watu wa jinsia moja.
Okay, can a man give birth?
Haya, sasa mwanaume anaweza kuzaa?
Can a man give birth?
Mwanaume anaweza kuzaa?
He can't.
Hawezi.
He can't give birth.
Hawezi kuzaa.
That's why when God created Adam,
Ndio maana Mungu alipomuumba Adamu,
he saw Adam is so sad.
Alimwona Adamu ana huzuni.
That's why he said, "I'll make a person to help her, to help him."
Ndio maana alisema nitamtengeneza mtu akusaidie.
He made Eve.
Alimtengeneza Eva.
Now, after there, when the human beings disobeyed God,
Sasa baada ya mwanadamu kumkataa Mungu,
there are some cursings that God gave us as human beings who we are made of his own image.
Kuna baadhi ya laana ambazo Mungu alitulaani sisi wanadamu tuliotengenezwa kwa mfano wake,
Because we disobeyed him.
Kwa sababu hatukumheshimu.
He told us to not eat the fruits of the tree that is between the Garden of Eden.
Alituambia tusile tunda lililo katikati ya bustani ya Eden,
But because we are not obeying,
kwa sababu hatukumheshimu,
Adam and Eve ate the fruit.
Adamu na Eva walikula lile tunda.
That's why nowadays we are dying.
Ndio maana siku hizi tunakufa.
That's why nowadays you can see people are getting sick.
Ndio maana siku hizi unaona watu wanaumwa.
Someone is just getting 7 years old, is dying.
Unakuta mtu ana miaka 7 tu lakini anakufa.
But for people for past days,
Lakini kwa watu wa zamani,
they were not dying as just now. You can just hear this HIV, people are dying with malaria, not like past.
Lakini watu wa zamani walikuwa hawakufi kama siku hizi unasikia mtu amekufa kwa ukimwi, malaria na vitu vingine.
So these are some of the devices that human beings have formed.
Kwa hiyo hivi tu ni baadhi ya vitu ambavyo wanadamu wamevivumbua.
But God made an upright man.
Lakini Mungu alimuumba mwanadamu mnyoofu.
He made a human